Mambo vipi mwana Chamber Talkshow, naitwa Amini Nyaungu, karibu sana na usisahau kuingia Chamber Talkshow, na ukifika pale fanya kusubscribe ili mradi uweze kupata vile vichekesho mbalimbali ambavyo Chamber Talkshow wanavitoa ikihusishwa na kina Miraji wakifanya mambo yao ya kutoa ile darasa huru ambalo linaweza kukuelimisha. Ninalo gazeti la Mwanaspoti ambalo linazungumzia michezo na burudani, lakini pia ninalo gazeti la Ijumaa ambalo hili gazeti la udaku la kila siku, lakini The Guardian, lakini pia ninalo gazeti la Daily News ambapo nikifika katika magazeti hayo nitasoma kama ilivyo, kwa maana sitotafsiri. Hiyo ndio maana ya Chamber Talkshow. Lakini kabla sijaingia moja kwa moja kwenye magazeti, habari kubwa ambazo zilizopo na watu wanazungumza, Arsenal kuwa kama pombe ya ngomani, kwa maana kila mmoja anaenda anajitotea na kunywa baada ya kuruhusu kufungwa mabao 2-1 na Brighton and Hanover. Na vikatuni vingi vinachorwa kwamba Arsenal, mzee Wenger hawezi kucheza kwa timu mbili kwa wakati mmoja baada ya ile Brighton and Hanover. Watu wameweka hivyo. Kwa hiyo ni moja ya vichekesho ambavyo vinapatikana. Gazeti hili la Mwanaspoti nasema Simba tulieni muone mambo, ambapo gazeti hili habari picha inamuonesha Emmanuel Okwi akiwa na kikosi kizima cha Simba pamoja na kocha wao Masudi Juma. Ishu ya Okwi Boko sasa ipo hivi, ambapo ukitaka kuijua na kuangalia habari hii ingia moja kwa moja katika gazeti la Mwanaspoti uweze kuona mambo mengine ambayo yanaendelea. Wenger mbona kazi anayo mwaka huu baada ya kufungwa mabao 2-1, ambapo anamuonesha habari picha kwamba akiwa katika huzuni, msosi wa Msuva usipime kabisa. Tumezoea kuzoea hapa wachezaji wa Kitanzania wakila kuku mmoja hawezi kuisha. Tumemwona alipokuja Didier Drogba akimaliza kuku wanne, wachezaji wa Kitanzania kina Henry Joseph wakati huo walikuwa wanamshangaa kwa nini anamaliza kuku wanne peke yake. Wakati huo wewe kuku mmoja nusu tu tayari umeshashiba. Kwa hiyo ni moja ya mazoezi ambayo wanayafanya kule na wanafanya wawe na njaa muda wote. CAF yawarahisishia kazi Ajibu pamoja na Obrey Chirwa. Gazeti hili la Ijumaa ambalo lina udaku linasema abiria amnyonga konda hadi kufa, ambapo hapa inamuonesha RPC Watemeke pamoja na kaka wa marehemu, lakini huyo kondakta mwenyewe pia anaonyeshwa hapa. Lakini kuna habari picha inamuonesha Diamond Platnumz Simba. Siri ya Diamond kulamba shavu kombe la dunia yafichuka, kutana uso kwa uso na Ronaldo pamoja na Pogba, ambapo pia habari picha zao zinaonekana hapa katika gazeti hili la udaku la Ijumaa. Nikigeuza nyuma inasema kwamba nabii mtoto atikisa da, karudi tena nabii baada ya yule nabii Tito. Nabii Tito tunamfahamu kitu anachokuwa anafanya, ambaye anapiga pombe afu anajidai mwenyewe mtu wa dini. Lulu Diva adaiwa kutekeleza mtoto wa kijijini. Lakini kuna habari picha zinawaonesha watu mbalimbali katika gazeti hili, kama mnavyolifahamu gazeti la Ijumaa kwamba mambo yake ya kiudaku udaku tu. Kwa hiyo ukitaka nakala yako nunua gazeti hili ili uweze kupata mengi zaidi. Maana tumekatazwa na serikali kuweza kuingia ndani na kuweza kuchambua vipi vinavyoendelea. Katika tukiigeuzia sasa katika lugha ngumu kabisa, najua kila mmoja anafahamu mwanachemba, lugha ya Kiingereza ni ngumu kwa sisi wa Tanzania, lakini mambo yanaenda hivyo hivyo. Tunabadilika kidogo. Kwa hiyo na nimesema kwamba nazungumza kama ilivyokuwa, sitafsiri. Gazeti hili la Daily News linasema Beijing plan to directly benefit DAR. Hiyo imeshika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Daily News. Lakini pia kuna IMTU flop in attempt to dodge 3 billion rent fee. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili pia inasema hivyo, your safe government assures Tanzanian in